Yesu apewe sifa na kusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Mimi ni mwalimu wa kimataifa katika imani kweli, Criason Fred Mbunda. Karibu kwenye kipindi chetu, karibu kwenye ibada yetu. Baba, asante kwa wakati wa majira kama haya, ninakushukuru tena na kutukuza. Heshima na utukufu na sifa na uwezo na nguvu zina wewe. Bwana Yesu, ninakwenda kusema na taifa. Siendi kusema na mtu ambaye duni, huyo aliyepata nafasi kusikiliza video hii, kusikiliza na kutazama audio hii na video hii. Bwana, huyu ni taifa. Kwa maana Bwana hawezi kutenga huu muda wote alafu akawa mtu wa kawaida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Roho Mtakatifu mfundishe mwenyewe hapo alipo. Fungua akili zake, fungua macho yake apate kutazama kwamba yeye ni mtu mkubwa, yeye ni mtu hodari, katika jina lipitalo majina yote. Amen. Somo naitwa Mimi ni Mtawala. Mimi ni mtawala. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Narudia tena, wao mmoja anasikia vizuri. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu aliumba mwanadamu ili aje atawale, kwa sababu ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu. Hata unaonisikiliza sasa hivi, wewe ni mtawala. Kama tu ukajielewa, kama tu ukatenga muda usikilize mpaka mwisho, wewe ni mtawala. Sifa ya kwanza Mungu kumuumba, sababu kuu ya kuumba mwanadamu ni kutawala ulimwengu. Kwa sababu gani? Tutakwenda kuangalia Mungu maadamu ukiwa umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtawala. Kwa sababu gani? Mungu alitununua sisi kwanza kwa damu yenye thamani. Fedha na dhahabu ni mali za Bwana, lakini hizo zilikuwa hazina thamani ya kutununua sisi, kwa sababu tulikuwa watumwa tunatumikia dhambi. Kwa hiyo Mungu akatoa damu yake Yesu Kristo, damu ya thamani kutununua sisi toka kwenye nguvu ya giza kutuleta kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini sisi tulivyo, maandiko yanasema mimi ni mzao mteule, taifa takatifu, taifa la kikuhani. Kwa hiyo wewe maadamu umempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe ni taifa takatifu, wewe ni taifa takatifu, uzao mteule, taifa takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu alipomtokea Ibrahim akamwambia, toka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo, nenda. Akamwambia kuanzia leo, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tuangalie sura ya 12, Mungu anamtokea Ibrahimu. Mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kama Mungu amekutoa kule kwenye ufalme wa giza, wewe ni taifa kubwa kwa jina la Yesu. Wewe ni taifa kubwa. Ibrahimu hapa anatolewa kutoka kwenye ufalme wa kwenye utawala wa baba yake. Anaambiwa nitakuwa pamoja na wewe. Alafu anamwambia Mungu, sura mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulijaza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaona hapa Ibrahimu anakuwa taifa kubwa. Ibrahimu akaja akamzaa mtu anaitwa Ismaili, akaja akamzaa mtu anaitwa Isaka. Mungu anamwambia Isaka, katika wewe watatoka wafalme. Isaka anakuja kuzaa watoto wawili, Yakobo na Esau. Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia katika wewe watatoka mataifa. Yakobo anakuja kuzaa mataifa 12, Reubeni, Gadi, Isakari, Zabuloni, Naftali, Benjamini, Yusufu, Lawi, makabila 12 yote. Sasa kwa nini wewe uko hivyo mnyonge? Kwa sababu hujajua wewe kama ni mtawala. Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya pili mstari wa 8, Zaburi sura ya pili mstari wa 8 anasema hivi, anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Sasa nisikilize hapa, hapa ndo pointi yangu ipo. Anaposema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, sisi ni uzao mteule, taifa la kikuhani. Baba yetu ni mfalme wa wafalme. Kwa sisi tunakaa kwenye ufalme. Haiwezekanaje mtoto wa mfalme akawa maskini? Sema wewe hujajijua kwenye nafasi yako. Mwana mpotevu alipojua baba yangu ana mali nyingi, baba yangu ni tajiri, akasema naomba unipe sehemu ya urithi wangu. Ndugu zangu, kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya urithi. Urithi ni sehemu halali kabisa ya mtoto.
Sisi ni watoto wa nani? Si watoto wa Mungu. Mungu ni si mfalme. Kama ni mfalme, Mungu anaturithisha sisi kama watoto wake. Sasa ulisi wa Mungu kwa watoto wake sio fedha na dhahabu, hivyo ni vitu vya kawaida, sio majumba, sio magari, vitu vya kawaida. Ulisi wetu sisi kwa Mungu ni mataifa. Ndio maana anamwambia Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sio kwamba anamwambia nitakufanya uwe na mafedha na dhahabu na mali, anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sisi tumeletwa kuja kutawala. Kwa hiyo tunaposema Yesu anasema lolote mtakaloomba kwa jina langu Baba yangu wa mbinguni atawapa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tunafanana na Mungu. Mungu hawezi kutuishia sisi fedha. Fedha ni vitu vya kawaida. Sisi ulisi wetu ni mataifa. Ndio maana mimi najiita mwalimu wa kimataifa katika imani ya kweli, kwa sababu mimi nishajijua kama mimi ni taifa. Mimi ni taifa. Kwa hiyo lazima utembee na huo mtazamo kwamba wewe ni taifa. Mungu amekuleta duniani, sio umiliki kijiji. Kitabu cha Matendo ya Mitume, wale Petro na mwenzi kila kitembea sema wapindua ulimwengu wamekuja. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 19 sema hivi kwamba dunia inasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ndio mimi na wewe ambao tunampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tumuombe. Anasema muniombe nami nitawapa mataifa kuwa urithi. Kwa hiyo si urithi wetu sio fedha, sio dhahabu, sio madini, sio majumba, sio magari ya kifahari. Urithi wetu ni mataifa. Urithi wetu nini? Ni mataifa. Alafu asema hivi, na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Kwa hiyo miisho yote ya dunia sisi ndio tutakayeimiliki. Hizi nyakati tunazoziendea, wana wa Mungu watakuwa watawala. Wana wa Mungu watamiliki. Neno miliki ndio hizo fedha na dhahabu. Kwanza unaanza kuwa taifa, alafu ndio unakuja kumilikishwa. Tunapozungumza taifa, haliwezi kuwa taifa bila na watu. Tunaweza kuja kumiliki maeneo ya watu. Dar nzima wanateka mtu mmoja, Morogoro yote anateka mtu mmoja, Tanzania nzima anateka mtu mmoja, huyo mwana wa Mungu. Afrika yote anaiteka. Unaenda Australia, unaenda Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, unaiteka hiyo yote. Kwa sababu sisi ndio watawala wa dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anaposema kwamba uniombe nami nitakupa, wewe sema uombi. Wewe ukitokea mbele za Mungu unaomba shida ndogo ndogo, Baba ninaomba unipatie na shida ya mtaji wangu milioni 3. Hivi Mungu unamchukuliaje? Sister, brother, unamchukuliaje Mungu? Kama anasema mbingu kaziumba yeye, dunia yote kaumba yeye, bahari kaziumba yeye. Usimwombe. Huu sio muda sasa hivi wa kung'ang'ana na kumwomba fedha. Huu ni muda wa kumuomba Mungu mataifa. Naomba Bwana, katika jina la Yesu, ninatawala Dar es Salaam kama mwana wa Mungu niliyeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Kwa jina la Yesu ninatawala. Ninatawala Amerika, natawala Asia, kwa sababu Bwana uovu umezidi. Nitatawala kama mwana wa Mungu aliye hai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani atakufanya ushindwe kufocus na vitu vya muhimu. Utaanza kufocus na mahitaji. Kila ukitokea mbele za Mungu unaomba mahitaji. Kila ukitokea mbele za Mungu unaomba mahitaji. Nina shida ya hela ya pango, na shida ya hela sio ya harusi, na shida ya hela sio ya nini. Omba mataifa. Ibrahim baba yetu alikuwa baba mataifa. Akaja Isaka baba mataifa, akaja Yakobo baba mataifa. Ndio maana huyu Zaburi Daudi anatuambia tuombe nami uniombe nami nitakupa mataifa, sio fedha. Biblia yote utasoma, huwezi kutasema kwamba omba fedha na dhahabu, bali Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali zangu, sio zako. Kwa kama fedha na dhahabu ni mali za Bwana, sisi tunapewa urithi. Mwana mpotevu alipojua baba yake ana hela, alimfuata baba, nipe sehemu ya urithi wangu. Baba yake alimpa, kumpa, kampa. Ukiona Biblia mpaka anasema akaenda nchi ambayo ina maana alipewa fedha nyingi, alipewa vitu vingi kiasi kwamba mpaka akalazimika atoke kwenye ile nchi baba yake aende nchi nyingine. Isipokuwa mwana mpotevu yeye mali alizopewa na babake, urithi aliopewa na babake aliutumia vibaya. Sasa mimi sipo kwenye kuangalia kwenye vibaya, nipo kwenye alitambua kwamba baba yake ni tajiri, ana hazina kubwa. Alitambua mimi ni mtoto wa huyu mzee, kwa hiyo nina sehemu ya urithi wangu. Wewe ni mlisi pamoja na Kristo. Biblia inasema sisi ni walisi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kila ukitokea unaomba magari. Mpendo unaonisikiliza, dada yangu, unaenda mbele za Mungu, Mungu naomba mke, naomba mume. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa Mungu, utapewa tu. Sasa Mungu anasema alituumba kwa kufanana, ila urithi wako wewe ung'ang'ane. Shetani hata kuonesha haya mambo.
Atakuonyesha tu udai vitu vidogo vidogo. Yaani Musa alifurahia kuvuka mto Yordani lakini hakuingia Kanaani. Sasa usiwe hivyo. Usifocus na mambo ambayo hayana muhimu. Focus na mambo ambayo yana muhimu. Omba mataifa. Wewe ni taifa. Mimi nikitembea kama maandiko yanasema kinywa au ukiri wa mtu huhesabiwa haki. Nakwambia hivi, mimi nitaendelea kukiri na kukiri kwa sababu Biblia inaniambia shika sana ungamo la tumaini lako. Kila nikitembea najiita mimi ni taifa. Na hata kama sio sijafunga, nasema kabisa taifa leo halijafunga. Na hata kama sio sijaomba, nasema leo taifa halijaomba. Sijasoma neno, najiambia kabisa leo taifa halijasoma neno. Mimi ni taifa. Kwa sababu hapa nimeambiwa uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi. Urithi wangu mimi ni mataifa, sio fedha, sio dhahabu, sio majumba. Hivi vitu vingine vyote vinakuja baada ya kupewa urithi wako kwa mataifa. Hayakopai Amerika. Ninatawala Amerika, ninatawala Zambia, natawala Burundi, natawala Kongo, natawala Kenya kwa jina la Yesu, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, nimeomba kwa sura ya Mungu, nimeletwa nije nitawale. Ninatawala Marekani, natawala Malawi, natawala Msumbiji, natawala South Africa, ninatawala Zambia, Burundi, Rwanda, Kongo, Morocco, Algeria, Nigeria, Tunisia, kote natawala kwa jina la Yesu. Hapo nakomaa, unaomba. Na haya maombi sio ndugu yangu alisali moja. Komaa kama una uwezo, una capacity ya kwenda masaa 3, toboa, ng'ang'ana hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mimi mwalimu wa kimataifa katika maana kweli na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Namba yangu ya simu 0655259004. Amen.